Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, naendelea na lecture zetu hizi za masuala ya computing, na kama tulivyosema kwamba lecture hizi zinapatikana bure, na leo hii tutaangalia masuala ya database concepts, vitu ambavyo kwamba yatakikana kufahamu kuhusu database. Unaposikia database wewe unaelewa nini? Kwa kifupi, database tumekuwa tukizitumia katika kuhifadhi data au taarifa ambazo kwamba zinatusaidia katika shughuli zetu za kila siku. Katika ulimwengu wa sasa hivi, database limekuwa jambo ambalo kwamba haliwezi kuepukika. Huwezi ukaepuka database katika ulimwengu wa leo. Chochote ambacho kwamba wewe utakifanya katika simu yako, basi ipo database ya kuhifadhi hizo unazozifanya wewe. Unapoingia katika internet kwa ajili ya kubrowse website kadhaa wa kadhaa, basi huko unapo browse na kwenyewe kuna mifumo hii ya database. Unapojisajili kupata line mpya ya Halotel au Tigo au Vodacom, basi itatakikana wewe upeleke kopi ya kitambulisho chako, majina yako matatu na taarifa nyingine, zile zinahifadhiwa katika database. Leo hii ukitaka kuajiriwa wewe, taarifa zako muhimu, cheti cha shule, cha kuzaliwa na nini, taarifa zako zinawekwa katika database ya serikali. Leo hii ukienda kujisajili shuleni wewe, university au secondary school, taarifa zako zile, jina lako, makazi, umri wako vinarekodiwa, unajaza fomu na kisha vinahifadhiwa katika database. Kwa hivyo katika ulimwengu wa sasa database ni jambo ambalo kwamba haliepukiki, na hizo tunavyovihifadhi hivyo, basi si kuvihifadhi bure bure tu, ili kusudi baadaye tuweze kuzitumia. So database ni kwa ajili ya kuhifadhia data ambazo kwamba tutakuja kuzitumia. Data ambazo hatuzitumii katika database hazitakikani, tunaziondoa. Kwa ni hizi tunazojifunza hapa ni principles, database principles. Kuna principle nyingi sana kuhusiana na masuala ya database, lakini kwa yule beginners ambaye kwamba yeye hafahamu chochote kuhusiana na hili jambo, basi yeye atakikana kufahamu concepts. Lakini likija suala la kudesign, yani kudesign database, physical design ya database, hilo jambo wataweza kulifanya matechnician. Lakini mtu mwingine aweza kufahamu tu, kupewa tu knowledge kidogo akafahamu, akajua database ni nini, lakini masala ya designation hayo ni wale wanaosomea masala ya informatics, ndiyo hii hapo mahala pao. Kwa hivyo sisi hapa tutafahamishana tu concepts kwa level ambayo kwamba tunajifunza hapa itaweza kutusaidia. Kwa lecture hii ni maalum kwa wale ambao kwamba wao hawajachukua masomo haya ya Information and Communication Technology, isipokuwa wanasoma vitu vingine tu au wanataka kujua tu kuhusiana na database kwa uchache wake tu, ile concept, no problem. Lakini masuala ya physical design, vipi database inatengenezwa, hiyo ni kazi nyingine ambayo kwamba inatakikana wewe ukajifunze lugha kadhaa ndio utatengeneza database. Kwanza ukajifunze lugha za MySQL kule SQL statements, alafu kuna lugha nyingine ambazo kwamba watakikana kujifunza wewe, watakikana kujifunza Visual Basic na PHP na vitu vingine kadha wa kadha, ili kusudi database ambayo utatengeneza hiyo iwe driven database ambayo kwamba wale watumiaji wa database hiyo watakuwa wanatumia web browser ili kuweza kuinteract na data katika database. Sasa web browser interface utatengenezea nini? Ndio utatumia hiyo PHP, utatumia CSS, utatumia nini? So unaweza ku develop database application, hakuna shida. Kwa database kama database yenyewe peke yake haitoshi, mpaka kuwe na interface, yani kuwe na sura ambayo kwamba yule mtumiaji wa database ile sura ndio itamwezesha kuweka data. Sasa ile sura inatengenezwa nini? Hayo ni masuala ya designation. So sisi tupo katika kupeana tu principle concept. Kwa hivyo huyu ambaye kwamba anajifunza huyu atatakikana kujua what is database, why use a database. Kwanza database ni nini? Jambo la kwanza kabisa atakikana kujua database ni nini. Lakini kwa nini tunatumia database? Kwa nini sisi, kwani tusipotumia database kuna shida gani?
So unatakikana uwe na reasons kwa nini sisi tunatumia database na kwa nini tunahitajia database. Jibu ni moja, ndio hilo hilo, kwa nini tunatumia. Tumefahamu? Now, so what is relational database? Tutakuja kuona hiyo relational database na masuala mengine kadhaa. How do you develop a database? Sasa hii haikuhusu hii, hichi kipengele tutakiruka cha masuala ya designation. What is object orientation and how is it relevant to database? Kwa tutakuja kuangalia masuala ya language nyingine. Language nyingine tutakuja kuziangalia kwa uchache wake, just kupata tu introduction. Language ni lugha ambazo kwamba zinatumika kuweza kutengenezea kitu fulani. Sasa katika masuala ya computing, ukisema language si kusema ndio hii Kiingereza sijui nini, tunazungumzia lugha ndio tunaotumia kuweza kuprocess system, kuitengeneza system na kuifanyia implementation. So what is database? Sasa kila mmoja amedefine anavyojua yeye. Ukiingia katika wale wenzetu ambao kwamba wana develop standard hizi, wasomi ambao kwamba wenyewe wamesoma kuliko sisi, na ambapo kwamba standard zinatoka kwao, standard zote zinatoka kwao. Sisi hatuna standard yoyote. Mashirika yote ya kimataifa yanayosimamia mawasiliano yanatoka kwao, kama vile IEEE, kama vile ISO, hiyo nini hiyo iliyo develop Ethernet, umefahamu? Au wanasimamia masuala ya communication. So wao wamedefine tofauti tofauti, kila mmoja akadefine tofauti tofauti, lakini huo tofauti hauleti maana kwamba eti kila mmoja itakuwa definition imefanyaje, imeinterfere na nyingine. Yaani kuna hitilafu baina ya definition hii na definition hii, hakuna kwamba watadefine lakini maana inabaki kuwa ile ile. Yani anasema database is a collection of data organized in such a way that a computer can efficiently store and retrieve data. Kwa huyu kadefine hivi kwamba is a collection of data, yani mkusanyiko wa data. Data ndio hizo information zako, hizo data zimekuwa organized. Kitu ambacho kimekuwa organized kinafahamika, eh? Naam, kipo katika structure ambayo kwamba inafahamika na vimekaa sehemu moja. Sasa katika hiyo organization ambayo kwamba data zimewekwa in such a way, yani katika hali ya kwamba that a computer can efficiently, kwamba computer kwa ufanisi store, yani ni kuhifadhi and retrieve data. Kwa hivyo tunapozungumzia masuala ya database lazima tuwe na kompyuta, kwa sababu huwezi kuwa na database wakati kompyuta huna. Database tunaidevelop katika kompyuta. Application inayotumika kuweza kuhifadhi database hiyo ndio zinaitwa database. Katika miaka leo tunatumia zile relational database management system. Hiyo ni software. Hiyo ni software inayotumika kuweza kuhifadhi database yako. So tutakuja kuona functions za relational database management system. Hiyo software ina kazi gani? Mbali na kuhifadhi database, kazi zake nyingine ni hizi functions zake. Umefahamu? Naam. So database yeye amedefine hivyo, na mwingine ana define kwamba database ni collection ya data ndio, lakini zinakuwa zina relate to each other au to one another. Yaani hizo data zinakuwa zina mahusiano baina ya data moja na data nyingine. Wengine wameweza kudefine kwa style hiyo. Kwa mwisho wa siku wote wanaangukia katika definition moja ya what is database. Umefahamiana? Kwamba unapo design database lazima kuwe na dhumuni. Kwa nini una design database? Uwe na general purpose, dhumuni kuu la kudesign database hiyo ni nini? Hauwezi kudesign database kwa ajili ya kujifurahisha tu. Hapana. Piece of software called the database management system. Kwa kuna software ambayo kwamba inaitwa database management system DBMS. Lakini sasa katika ulimwengu wa leo tunatumia relational database management systems. Hizi nyingine hizi naona zina mushkil kama vile Microsoft Excel, Microsoft Access, hizo zote zina mushkil kwa sababu zile ni flat file database. Unaweza kuchukua Microsoft Excel ukahifadhi taarifa zako mule kama ni za mauzo na nini, Sababu kama tunavyojua Microsoft Excel data zinakaa katika cells, ndio na data zako kwamba data fulani data fulani zina mahusiano. Nataka tutengeneze relationship. Huwezi katika Excel, huwezi kutengeneza relationship kwa sababu kwanza hamna table katika Excel, hamna table, data zinakaa katika vile visel tu. Kwa hivyo nasema software zinazotumika sasa hivi, yani software ambayo kwamba yenyewe inafanya management ya database inaitwa database management system. Lakini ukizungumzia database management system peke yake, ina maana unachukua Microsoft Access, Microsoft Excel, Oracle, MySQL. Lakini tukitaka kuzungumzia zile relational database management system, hapo tutakuja kwenye Oracle na MySQL, Access na Access. Then Excel tunaiphase out. Access ni relational database management system kwa sababu unaweza kutengeneza relationship mule baina ya table moja na table nyingine, no problem. Then MySQL data tunazihifadhi katika table. Katika table kuna columns, then kuna tuples, yani rows, humo tunaweka data na tunaweza kutengeneza relationship. Kwa hivyo database management system ni zile zote, lakini kusema relational database management system ni hizo sasa, kama Oracle, Microsoft Access na MySQL, zile ambazo unaweza kutengeneza relationship. Umefahamu? Naam. So the database approach: before databases, computer were primarily used to convert data between different formats. Katika hiyo kabla ya kuimplement hizo database, the computer is a giant calculator. Databases treat computers as useful repositories of data. Computers as data repositories. Most applications including GIS require a balance of processing storage. Zamani hakukuwa na masuala ya MySQL, Microsoft Access, zimekuwa kuja kuimplemented katika miaka katikati. So vipi data zilikuwa zinahifadhiwa? Data ilikuwa inazihifadhi vipi katika siku za nyuma kabla hazijakuwa implemented hizi databases, hizi database management systems? So in order to be effective, databases must offer the following functions. So database inatakikana itoe kazi zifuatazo, yani itoe fursa zifuatazo. Fursa, yani unapotengeneza database iwe imekidhi vitu vifuatavyo. Unaweza kusema kwa Kiswahili hicho imekidhi vitu vifuatavyo. Database. So reliability, then integrity, security, ease of use. Tunapozungumzia integrity, maana yake integrity wanasema it is all about data togetherness, data kuwa katika hali ya pamoja. Ni kama unapokuwa na watoto nyumbani, unaweza tukasema ni integrity. Kwa sababu gani unasema ni integrity? Kwa sababu mtoto mmoja au unapokuwa na familia nyumbani, mfano, integrity ni kwamba mnakuwa katika hali ya kutegemeana, yaani baba anaishi kwa kumtegemea mama na mama anaishi kwa kumtegemea baba. Wakifarakana wakaachana, kutakuwa na mushkil. Watoto itabidi wapate tabu, wamfuate mama, wamfuate baba. Kumbe wale walikuwa wanaishi katika relationship, kulikuwa na relation, so wapo katika hali ya togetherness. Mmoja akiondoka tu, wakifarakana, yaani familia imesambaratika, ndio maana yake. So mmoja anamtegemea mwingine, kwa hiyo tunategemeana kwamba akipata matatizo baba akaugua ghafla, familia itayumba, kwa sababu yeye ndo analeta mahitaji ndani ya nyumba na nini. Kwa hiyo akiugua unakuta maisha ndani yanakuwa yanayumba kidogo. Kumbe kuna relationship pale. Akiugua mama, ndani kuna yumba, mama ndo alikuwa mpishi wa watoto na nini, mambo mengine ya kifamilia nyumbani. Kwa hiyo kumbe hawa watu wanategemeana na watoto wanategemea wazazi, wazazi wakifa watoto wanapata tabu. Hiyo tunaita integrity, togetherness. Sasa katika masuala ya database togetherness sio hiyo sasa tunaosemea huku kwenye familia, huo ni mfano. Katika database togetherness, yani anasema kwamba tunategemeana kwamba taarifa data zetu tunaziweka katika table, ndio tunaweka data zetu. Mfano katika data fulani tuna taarifa za mwanafunzi, jina lake la kwanza, first name, then second name, last name, then sex, yani jinsia yake, then age, course aliyochukua kama ni shule na mambo mengine mengi. Hizo ni taarifa ambazo mwanafunzi Amejaziwa katika nini? Katika database. Kisha mwanafunzi huyu kuna table nyingine ya walimu, yani employees. Then au walimu tunaita kama employees tu, yani employee ID, identification number yake au registration number yake, employee first name, last name, course anayofundisha employee huyo. Kuna ukuta kwamba hii table ya mwanafunzi, taarifa za mwanafunzi na hii table ya employee zina relation. Kwa nini? Kwa sababu mwanafunzi si anafundishwa na mwalimu. Kwa hiyo relation ipo. So mwalimu mmoja anaweza kufundisha mwanafunzi zaidi ya mmoja. Relationship ipo pale. So kama ni kuna relationship tunasema kwamba hivi, kwa mfano mwanafunzi fulani tukimfukuza shule, mwalimu anayemfundisha naye tumfukuze? Jibu hapana. Mwanafunzi akiondoka mwalimu yupo. Je, mwalimu fulani akifukuzwa kazi, je, wale wanafunzi na maana ndio wamekosa walimu? Yaani wamekosa walimu, yani kwa maana hawatafundishwa? Jibu hapana. Ataletwa mwalimu mwingine atareplace. Kwa hiyo inaitwa data togetherness. Kwa hiyo tunategemea kwamba tukibadilisha course, yani mwalimu course anayofundisha hii, tukimbadilishia kama alikuwa anafundisha hesabu, sasa anafundisha masuala ya entrepreneurship. Tunategemea tukimbadilishia huku katika course, katika table ya student na kwenyewe kubadilike. Somo analosoma mwanafunzi libadilike, lionyeshe huyu anasoma entrepreneurship anafundishwa na huyu. Kwa hiyo unapo update huku na huku na update. Kwa hiyo unafanya data togetherness, integrity. Then security ni masuala ya security. Nani aingie katika ku access data, nani asiingie katika ku access data. So database inatakiwa provide mambo yote. Then user views, then user view mode. Yani wewe ukishaingia mule nini ufanye, nini usifanye, privileges. Kuna user privilege. Ukiingia mwingine anapata fursa kuweza kufanya marekebisho katika tables na nini, kumfuta user, kumsajili user. Mwingine anaweza kufuta tu, kusajili hawezi. Hizo zinaita views. User interface ndio hivyo, interface ya wewe kuinteract na database. Huwezi kuingia katika database moja kwa moja mule, lazima kuwe na interface. Kwenye database moja kwa moja mule anaweza kaingia technician, anatumia SQL statement kwa ajili ya ku retrieve data, lakini user yeye anapewa interface, yani kitu ambacho kwamba anakielewa katika browser pale kuweza kuinteract na database. Sasa user interface lazima iwepo katika database. Then data independence, then self describing, concurrence, distributed capabilities and high performance. Haya ni masuala ambayo kwamba yanafahamika. Ukizungumzia concurrence, yani kwamba database iwe ina uwezo wa kuweza kuwa accessed multiples, yani concurrence access. Huyu ana access data hiyo hiyo kwa wakati huo na huyu kwa wakati huo ana access data hiyo, na database iweze ku manage request zote hizo. Ni kama anapotoka matokeo ya form 4 tu. Fulani anatembelea website ya NECTA, mwingine anatembelea website ya NECTA kwa wakati mmoja, wote wana access data moja. Sasa hiyo inaitwa concurrent access. Masuala mengine kadha wa kadha. Kwa functions zipo nyingi, sio hizi tu. Zipo nyingi na no problem. So all these functions are managed by database management system. So zote tulizoziona juu, database management system ndio ina manage. Umefahamu? Now we might write a program organize stock for nuggets. Sasa hii ni ametolea mfano, na mifano hii ni katika masuala ya kuchora ma diagram, ma ER diagram. Kuchora ER diagram kuonyesha relationship. Relationship hiyo ni ya kivipi? Yani one to one, one to many, many to many. Kuna aina za relationship katika database. Kwa hiyo ni one to one na one to many. Many to many hakuna relationship ya namna hiyo. Sasa ni tunabomoa table kutengeneza joining table. So hichi kipengele nadhani hakituhusu sana sisi watu tunaojifunza database kwa just principles. So hapa kuna masuala ya kuweza kufahamu kabla hujatengeneza database, unakuja katika logical design, unachora kwamba database hiyo yako itakuwaje, itakuwa na operations zipi. Na kabla hujatengeneza database unatakiwa ufanye normalization, una normalize kwa katika standard form. So unaweza kuchora hii michoro ya ER diagram, na hii kuna taratibu zake, kwa sababu kila shape unayoiona hapa inamaanisha kitu fulani. Primary key, foreign key, then entities wana maumbo yao. Huwezi ukachora tu kama unachora kikatuni vile, hapana. Key problems with the previous approach are loss of integrity, loss of independence and loss of security. Kwa katika masuala ambayo kwamba tumeona juu kule, jambo ambalo kwamba laleta mushkil sana katika database ni kupoteza masuala integrity, loss of independence na loss of security. Hivyo ni kama changamoto tu.
Lakini katika integrity hapa, yule ambaye kwamba ana design database hiyo ndio anatakikana pale awali anapo design ahakikishe data hizo ziko katika hali ya togetherness, na hapo ataweza kama atafanya normalization. Akifeli katika database normalization amekwenda na maji. So tuishie katika lecture hii. So katika lecture ijayo tutakuja kuangalia common database applications na masuala mengine kadhaa ambayo muda ukiruhusu tutaweza kuiangalia. Pia kuangalia na elements of database. Elements za database ndio hizo. Sasa masuala mengine tutaweza kuyaruka kwa sababu itabidi tuyaruke ambayo kwamba hayatuhusu. Masuala ya transactions tunaingia katika database engines, concurrency, host update, sema ndio kuangalia relational database. Sasa hii ndio inaweza katuhusu sana hii masuala ya relational database, data management, management system. Sasa katika masuala ya designation tutaparuka. So sana lecture zenyewe zimechanganywa changanywa hizi. So masuala ya design ndio hayo, yani ambapo SQL statement ndio hizo. Kwa na hizo inabidi tuziruke. Naam. So kwenye development ndio hapo ambapo tutaishia. Tutaishia kipengele hicho na tutakuja kuangalia masuala mengine. Tukutane katika lecture inayofuata tuweze kufahamishana zaidi.